Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video mbalimbali ambazo bwana zinazidi kupostiwa hapa. Kuna video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Tiffah NJ kama kawaida, lakini pia Nillan Babutale, Mama Dangote namuona hapo, Onesimo bodyguard wa kwake Diamond Platnumz namuona pia hapo. Unaona bwana walivyokuwa huko Kigali Rwanda. Unaona bwana, na hapa naona comment za waja ni nyingi kweli kweli. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unapata matukio yote ambayo yanaendelea. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unaona bwana. So hapa baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa, naona hapa comment za waja ni nyingi kweli kweli. Yakaja akasema he, huko Kigali mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Alikuwa akijitambulisha Diamond Platnumz kama ni baba wa watoto watatu. Nimesikia anavyo watambulisha hapo, ila huyu kaka du kwamba bwana Diamond Platnumz alikuwa anajitambulisha kwamba yeye bwana ni baba wa watoto watatu, lakini Watanzania wanajua kwamba yupo na NJ. Yupo na Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Alikuwa anatakiwa pia awepo hapo, lakini kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz kila siku aga nielezea jamii ni kwamba Dylan bwana si mtoto wake, bali ni alipakaziwa tu. Huyu akaja akasema kwamba ukoo umejaa, eti anasema kwamba du, mimi bora bendera ya Kenya iko hewani, sina mengi. Unaona bwana. So hapa anasema yeye ni shabiki wa mwanadada Tanasha Donna Oketch. So anasema kwa vile bendera ya Kenya ipo hewani hana shida, hana mbambamba, yuko safi. Unaona bwana, timu Hamisa ndo atakoma wenyewe huko, kwa sababu kwamba dogo atakuwa matata star boy. Yakaja akasema kwamba kwa nini Nillan avalishwa kama Papa Wemba? Yakaja akasema naye NJ kavalishwa kama Mr Nice. Yakaja akasema kwamba Latifa kafanya wivu. Yakaja akasema yes, naona wivu. Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba kumbe na nyie mmeona, kwa sababu kwamba ni watoto jamani. So huyu hapa watu wanasema kwamba Tiffah ni kama kaona wivu vile jinsi ambavyo Diamond Platnumz anawajali hawa wengine, alafu yeye design kama anatengwa tengwa. So huyu hapa anasema ni watoto lakini kila kitu kiko safi, kwa sababu kwamba ukoo umejaa. Yakaja akasema pia kwamba acheni Hamisa jamani, alipe yale machozi ya Zazi Boss Lady kipindi alikuwa na mimba. So hapa anasema Hamisa bwana ni zamu yake sasa hivi kulipa yale machozi ambayo Zazi Boss Lady bwana alilia sana kipindi yuko na mimba. Kwa sababu kwamba da niliumia sana ise Zari kile kipindi. Kwa sababu kwamba ila wewe Zuma anasema kwamba unampenda sana Mondi, ila basi okay. Yakaja akasema kwamba mbona Nillan hana silver? Mbona Nillan hana silver? Yakaja akasema wewe kwamba wewe unayo hiyo silver, okay. Kwa sababu kwamba shamba wewe, toka lini silver kavalishwa toka lini silver Yakaja akasema kwamba mshamba ni wewe, mbona Diamond Platnumz kavaa, wewe ndo mshamba kwanza. Akaanza kujitukana hapa. Yakaja akasema jamani, inawezekana ameshajua sio mtoto wake. Anasema kwamba msilazimishe sana, sio mjinga yeye Diamond Platnumz mpaka kila siku kung'ang'ania kusema kwamba mtoto wa Hamisa sio wa kwake. Yakaja akasema bora Nasibu Junior wetu wa Mkenya upo, hatuna shida sisi. Unaona bwana. So hapa anasema bora Kenya wao hawana shida, kwa sababu kwamba the last star boy for me. Yakaja akasema kwamba mbona kama huyu kaka yake Nillan hapo kafanana kweli na Baba Levo. Yakaja akasema pia kwamba kumbe nao umeona. Yakaja akasema kwamba ni wachache tulioelewa kwamba Nillan alikuwa ana nguo ya kuvaa Rwanda. Wakachukua koti la Junior wakamvalisha ili iwe fashion. Naona bwana. So hapa anasema kwamba Nillan alikuwa na nguo yake ya kuvaa Rwanda special kabisa, lakini wakachukua koti la Nillan wakavaa. Okay, watu bwana wanachunguza kweli kweli. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba Huyu hapa akaja akasema kwamba Jamani, kwani Diamond Platnumz, kwani D, okay, anasema kwani D, nikadhania ni Diamond kumbe Dylan ni wanani, mbona najisikia vibaya kwa sababu kwamba huyu kaka vipi jamani? Sa ndo watoto, anasema so ndo watoto wake. Jamani mbona hivyo? Ina maana mnamuona jamani, sio maana gani? Yakaja akasema natamani kujua sijui Tiffah alitaka kusema nini. Yakaja akasema Tiffah kavutia kwake bwana. Yakaja akasema ukiona hivyo una uhakika hawa watoto ndio damu yake halali na ana kithibitisho kwamba ukiona hivyo ana uhakika hao ndo watoto wake halali na ana kithibitisho, na ndio maana amewatambulisha. Naona bwana. So hapa anasema Diamond Platnumz bwana ana uhakika kwamba hao ni watoto wake halali na ana uthibitisho. Yakaja akasema mbona huyo kambagua na yeye si kwamba na yeye si angemvarisha koti. Hamisa njoo uone huku. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba mbona kama Tiffah ametoa mkono kwa Junior, hataki ashikwe mkono. Yakaja akasema kwamba ukisikia malipo ni duniani ndo haya sasa. Kasa kwamba Nillan nikafanana kweli na Baba Levo. Yakaja akasema kwamba ukoo umejaa. Kwa sababu kwamba Baba Levo anahusika jamani. Eti Baba Levo anahusika. Watu wanasema kwamba Nillan kafanana kweli na Baba Levo. Du, haya bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba wampendeza kiukweli. Huyo akaja akasema kwamba Mungu ni fundi ise. Mungu ni fundi, ni fundi sana. Yakaja akasema ukoo umejaa sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba hadi raha jamani, kwa sababu kwamba ila Lukaga, kwa sababu kwamba Mungu fundi nyie, subirini tu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba did I just hear him say last born? Yakaja akasema kawaida alikuku jamani. Yakaja akasema kwamba wamependeza kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.